Kila kitu nchi hii kinakung'utwa kodi. Wafanyabiashara wa Kariakoo leo wanasema kodi zimekuwa kubwa, tunashindwa, wananchi wanashindwa kununua, serikali ipunguze kodi, tunaua mitaji yetu. Tunawaunga kama tunavyomuunga Mpina mkono, tunaunga wafanyakazi, wafanyabiashara wa Kariakoo mkono, na nawaomba wafanyabiashara wengine wote Tanzania nzima tufike mahali tukatae hii serikali ya wahuni. Dodoma wajue kwamba sisi kama raia tuna hasira na maisha yetu. Wanachopigania wafanyabiashara wa Kariakoo ni kwa faida ya taifa hili. Ni hicho hicho ambacho watoto wa Kenya wamekifanya wakati tozo inaanzishwa nchi hii, tozo ya simu, tozo ya miamala. Ukituma unakatwa, ukipokea unakatwa. Watanzania mliangalia, Wakenya wanaojitambua wameandamana mpaka serikali imekubali kuondoa. Hii mijamaa inakopa fedha, kwa hiyo lazima sasa ili waweze kulipa, kama asilimia 51 ya bajeti ya serikali ni kulipa madeni. Hawana namna ya kuiendesha serikali, lazima walete mzigo kwenu ambao hamkukopa na hatujui hiyo pesa waliokopa wameifanyia nini, kwa sababu mikataba yote ya ukopaji ni siri ya serikali, haipelekwi bungeni. Wenzenu wa Kenya, kila serikali yao ikikopa wanapeleka bungeni. Tanzania wanakopa, hatujui pesa inakuja ama haiji. Naambia tu kwenye magazeti tunakopa. Tunakopa Jumatatu, Jumanne, Jumatano na Alhamisi. Tunaongezea kodi wakulima na wafanyakazi. Kwa hiyo maisha ya nchi yetu haya, mifumo ya kodi inaua mitaji ya wafanyabiashara wetu, inaua matumaini ya kuendelea.
Leo tumekuwa taifa la kukopa. Kule Dar es Salaam leo kuna mgomo Kariakoo, kuna mgomo. Nimemwona mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam anaenda kutishia watu, anawaambia watu wana malalamiko, kodi zimekuwa kubwa, wanaonewa na serikali, wakaamua kufunga maduka. Mkuu wa mkoa ambaye ni mwenyekiti wa kamati ya ulinzi wa usalama ya mkoa anapaswa kwenda na adabu, anakwenda kutisha wafanyabiashara Kariakoo. Pumbavu zake huyu mkuu wa mkoa na magari huyu, anatisha watu, anawaambia tutawafanya kama Manji. Manji walimnyang'anya pesa wakamweka jela. Tunakumbuka ya maumivu wakati Manji anateswa, Mbowe aliteswa, Lissu aliteswa, mimi niliteswa, nyie mliteswa. Huyu anawaambia wafanyabiashara tutawafanya kama Manji. Acha upumbavu, acha dhamira. Nchi sio baba yako na mama yako hii.
Sema sema.
Anasema kesho mkifunga tutalinda maduka yenu, hamtakamfungue. Rais anachagua watu gani hawauni hawa? Kwamba watu wanalia, kodi ni nyingi, mkuu wa mkoa anakwenda kutishia watu. Ni kwa sababu gani? Sisi ni waoga. Sisi ni waoga. Kenya kuna maandamano yanaendelea. Vijana wadogo wa chuo kikuu, wa sekondari hawaongozwi na chama cha siasa. Hawaongozwi na chama cha siasa, wamejiongoza wenyewe kupitia mtandao. Sasa hivi nilikuwa naangalia jioni hiyo wameingia kwenye shamba la Ruto nyumbani kwake. Wadogo. Na hapo ni nini? Bei ya mkate imeongezwa kodi ya asilimia 16, na ukiwa unamiliki gari utatakiwa kulipa kodi asilimia 2.5 kila mwezi. Wamekataa. Kenya wamekataa kwa mwaka, kwa mwaka. Kenya wamekataa. Watu wanaandamana, mawakili wameandamana, wachungaji wanaandamana. Walikuwa baadhi ya makanisa yamempa mwaliko Rais Ruto, wamefuta mialiko, wanasema hapana, unaipeleka nchi pabaya. Ruto jana kaongea, kasema nimewasikia vijana, tutatekeleza mnachokitaka. Hao ndio vijana wanaotakiwa nchini.
Pigeni makofi basi.
Sio unakuwa na jamii ya watu waoga, hamwezi kuchukua hatua kupiga uonevu, hamwezi kuchukua hatua kupiga unyanyasaji.
Mbaya nchi, umaskini unaongezeka, nchi inazidi kuwa taabani, gharama za maisha zinapanda. Leo kati yenu nyie hakuna mtu.